Chamwene.
Chamwene.
Ndugu zangu, leo kabla hatujatawanyika kwenda kwenye majukumu yetu ya kawaida, nataka nimtambulishe mgeni.
Tumemuona. Ni vizuri kutambuana, maana sura yake ni ngeni hapa mtaani kwetu.
Ni kweli, huyo atokei hapa, anatokea Kisiju Pwani, ni mdogo wangu. Tutakuwa naye katika majukumu yote ambayo tunafanya sisi, maana kawaida mgeni anapofika lazima ajiunge kwenye kundi letu la kichawi. Hivyo yeye amejiunga nasi.
Ni vizuri. Karibu sana binti kwenye chama chetu, lakini hakikisha unaenda vizuri na mkuu wetu.
Ondoa shaka juu ya hilo.
Sawa. Baada ya haya yote, leo tunaenda kumaliza kazi katika ile nyumba ya mtoto mchanga. Hakikisheni mnafanya kazi kwa weledi.
Bila shaka tumekuelewa mkuu.
Hili swala naliona ni gumu sana kubadilisha kwako dini. Na mimi pia sidhani nikibadilisha dini kama wazazi wangu watanielewa.
Zamra, maisha yako yapo mikononi mwako. Yaani wazazi wako sio kigezo cha kukuamulia wewe kila kitu. Na ukumbuke kuwa kila mmoja na uhuru wake wa kuamua kile ambacho anachokitaka, kuamua dini yoyote ambayo anaitaka kuingia. Na kikawaida mwanamke ndio anamfuata mwanaume. Kwa nini hutaki kulielewa hilo?
Kwa kuongea kwako unaona ni rahisi sana, lakini mimi sidhani, yani siwezi kubadilisha dini. Si bora tu ubadilishe wewe uje kwangu ili kitu kiwe rahisi.
Labda nikuulize swali. Wewe umeona wapi mwanamume anabadilisha dini kwa ajili ya mwanamke? Labda wewe ndo ubadilishe dini uje kwangu.
Basi mimi siwezi kubadilisha dini. Utachagua moja, uje kwangu au achane na mimi.
Zamra, basi mi naomba unipe muda nikae nifikirie na kutafakari vizuri, alafu nitakupa jibu sahihi.
Sawa, hilo liko kwako.
Sawa.
Kwa hiyo
Habari za asubuhi jirani.
Salama tu jirani, za kwako?
Nzuri tu. Nimeyasikiliza maongezi yenu muda mrefu, ila hakikisha unasimama kwenye misimamo yako na unaotetea wanaume wako.
Zumba, upaswa kunipita. Mimi ni mgeni wako.
Wewe ni nani? Na umejuaje jina langu yani? Na mgeni wangu wewe kivipi yani mgeni wangu?
Mimi ni Maopa na wewe ni damu yetu, hivyo si ajabu kulijua jina lako. Na nikisema mimi ni mgeni wako, nimetumwa kuja kukukumbusha kuwa huu mkoba ni wa kwako na unakuhitaji vile vile.
Oya sikia. Mimi sikujui yani. Sikufahamu yani. Alafu usiniletee picha zako hizo mzee. Oya, usiniharibie siku kabisa yani.
Sawa, Wakati ukifika utanielewa namaanisha nini. Unaweza kwenda.
Oa nani?
Oya Mwashinge hapa. Amka basi tukaforce yale mazingira.
Hapo anakuja mwanangu. Oa vipi baba?
Oa kama kawa baba mzazi.
Ushapata mteja wa hivyo vitu vya usiku jana au?
Ndio. Kuna muha mmoja hivi kutoka Kigoma anataka vitu vyote mwanangu. Kuanzia kitanda, sabufa, feni, yaani vikorokoro vyote kajumlisha mwanangu anavitaka. Anataka kuondoka navyo huko. Sema uchawi pesa yake ya mbuzi sasa hapo ndo kinachonichanganya sasa.
Anatoa mia ngapi?
Yaani vile vikorokoro vyote anatoa 300 yeye.
Oa sikia Mwashinge. Hiyo hela baba. Hatupaswi kuacha hela mzee. Yaani hapa hela yote inakuja mbele yetu sisi tunaondoka nayo. Kwanza sikia mwanangu, sio kesi mwanangu. Tunatimba kwa mwana, tunachukua chetu, tunagawana au vipi?
Baridi kiuni sio kesi, hela iachiwe. Twenzetu basi tukachukue.
Fresh, haina noma kaka, usijali.
Kachumbari, muda umeenda sana. Inabidi uwahi nyumbani kwa sababu huu ndo muda ambao mumeo anarudi.
Kwani sasa hivi saa ngapi? Mbona unaona kama mapema bado?
Saa 3 kasoro.
Sasa hivi ni mapema sana yeye kurudi. Mara nyingi huwa anarudi saa 6 mchana. Bwana, tumalizie raundi ya mwisho afu ndo nitaondoka. Kwani hujanimisi?
Nimekumisi. Unajua mimi hauniishi hamu. Yaani hata tukifanya kama dozi asubuhi, mchana hadi usiku. Huu mnara 4G muda wote tu unasimama. Alafu si unajua tena sheria ikaukage mafuta.
Ni mume wangu huyo anapiga simu. Halo mume wangu. Ni sawa.
Vipi, mbona kama una wasiwasi? Amesemaje?
Mume wangu amerudi nyumbani. Na akaniambia akaja muda mrefu sana hajanikuta. Kwa hiyo kataka kujua niko wapi. Mungu wangu, sijui nitamwambia kitu gani. Embu acha kwanza niende. Sawa, nitakuja kwa wakati mwingine kipenzi changu.
Usijali Kachumbari. Aliyekula kala tu. Kesho nayo usiku.
Ila naomba usije ukajisikia vibaya. Si mpenzi wako unanipenda, basi jaribu kunielewa.
Sawa.
Za asubuhi mume wangu.
Za asubuhi shemeji.
Ulikuwa wapi? Na nataka uniambie vitu humu ndani vimekwenda wapi?
Vitu gani mume wangu? Mbona sikuelewi?
Wewe unajifanya hujui, si ndio? Cha kwanza mimi nimefika mapema sana hapa, sijakukuta. Alafu pili, ndani humu hakuna TV, hakuna godoro wala gesi. Vimekwenda wapi?
Mume wangu, kusema na kweli kilichoendelea mimi sikifahamu. Ila hata hivyo mimi sikulala nyumbani, nilala kwa kina Lola. Sitaki kukuficha mume wangu. Jana nilala kwa kina Lola, alinipigia simu kwa mama yake ana hali mbaya. Kwa hiyo nilienda kumsaidia baadhi ya majukumu ili tuweze kumpeleka hospitali. Naomba nisamehe mume wangu.
Ni kweli shemeji. Jana nilimpigia simu Kachumbali, nilimwomba aje nyumbani mara moja, maana mamangu alikuwa anaumwa sana. Kwa alikuja akanipatia msaada wa kumpeleka mamangu hospitali.
Niamini mume wangu. Siwezi nikafanya hivyo. Wewe unaona kabisa mlango pale umevunjwa. Sasa mimi na nguvu kiasi gani ya kutaka kuvunja mlango nichukue vitu? Naomba niamini basi babangu.
Na kwa nini hukunipa taarifa siku hiyo kama unatoka?
Mume wangu. Hapo nimekosea, naomba unisamehe mume wangu. Haitajirudia tena.
Sawa, hakuna shida. Nitajua nini nifanye ili nijue ukweli wa kila kitu. Wacha nitoke mara moja.
Ila Kachumbali wewe, nilishakwambia usipende kulala kwa Kadika siku zote usiku. Ona sasa. Na hata hii issue yenyewe mumeo atakuja kushtukia kama mimi nimeongea uongo hapa. Na hata hii iliyotokea hapa, lazima shemeji atahisi hapa kuna njama. Sio kweli.
Yaani nimekoma kabisa na sielewi hata kina nani wameamua kufanya hivi. Na endapo nikiwajua nitadili nao, watanitambua kama mimi ndo Kachumbali.
Oe, sikia wanangu. Kila mtu amechukua mgao wake fresh tu yani. Au kuna session nyingine?
Ah, session hamna. Ila mwanangu unajua nini? Zumba, ungetuongezea 10,000 10,000. Kila mtu unajua umempa hizi pesa, lakini sasa unajua si ni watu wa manjegeka. Tuna mambo tele alafu si watu wa vinduki, tunajua tukishavifunua pale ile kiaina. Kwa hiyo kama utatuongeza na kwa vizuri.
Oe wanangu. Kumbe nyinyi watu wa tamaa sana au sio? Alafu msichokijua yani. Nyinyi ni mtu kati tu yani hapa. Dili ndio la kwangu mwenyewe Kontawa. Nimewaita mje mnisaidie kupiga dili alafu niwaungie pesa. Sasa hiyo pesa nyingine ambayo nyinyi mnataka ni ya nini sasa?
Sawa Zumba, si mtu kati. Lakini ile issue ni ngumu Zumba. Yaani ile issue ilikuwa ya kutoa roho. Wewe piga mahesabu tungekutwa sungusungu pale sisi tungekuwa wapi? Singekuwa tushaisha sisi. Si sawa mtu kati, lakini fanya mazingira, ongeza hata teni teni kiuni sio swala hapo, kunjua nafsi.
Alafu Zumba, hata kama utatuambia ule dakasa sawa, lakini sisi tumetumia nguvu unajua. Nguvu zile chochoro zote kupenya, wewe mwenyewe umetulia tu. Sasa muda mwingine mtu tukikwambia tuongezee basi sio kwamba upaniki. Yaani wewe kisongeshe tu.
Oa fresh wanangu. Oa nyewe wanangu unajua. Nyinyi familia. Kwa ndio maana dili likija pap na washtua nyinyi. Kwa yani hiyo issue isiwe kesi. Hapa kuna mchongo mwingine mpya yani. Muda wote yani unatiki. Kwa yani huo mchongo yani ukitiki tu wanangu. Hiyo pesa ambayo nyinyi mnaisema nitawaungia hapo yani.
Sawa, umesema dili la maana. Dili la maana liwe dili kweli. Sio natuletea dili ng'anya, dili famba, afu sisi tunauza roho. Oa, tutamaindiana mimi nakwambia.
Oya Mwashinge. Mimi kwa siku gani ambayo hapa nimeja nimeleta dili mchuzi yani. Mimi kila dili ambayo mimi nitakuleta hapa. Oya, shebele shebele dili liko winja winja yani.
Oya Zumba, unajua anachozungumza Mwashinge ni uhakika babu. Usije ukatuletea kimavi, maana viishu wenyewe vya kwako wetu tunavijua.
Kwa sasa wanangu, kuhusu hiyo issue mmekunjua nafsi, roho, yani fresh mwanangu nyanyela au ndo mwanangu ndo mazidi mwanangu kukunja yani.
Hii hapa. Sasa tukakunjue mwanangu, mwana wa hakika mdevu, usimuelewa. Hey.
Mzee, mpaka muda huu yani sielewi kabisa yani.
Da, changamoto nini kaka mkubwa? Hebu nielekeze.
Kuna jambo limetokea home. Yaani sielewi kabisa. Unajua nimejitahidi kurudi asubuhi na mapema, lakini cha ajabu nafika pale nyumbani simkuti waifu. Na nimekuta pale vitu vyangu mimi vimeibiwa. TV, redio, sabufa. Alafu nikiangalia mlango umeshavunjwa. Kiufupi mwanangu nimepigwa.
Kwa hiyo unataka kuniambia mpaka matukio yanavyotokea shemeji alikuwa wapi?
Nimemuuliza hilo swali lakini hakunijibu lolote, kwa sababu wakati hilo tukio linatukia yeye anadai kwamba hakulala nyumbani na alipigiwa simu na rafiki yake Lola ili amsindikize kumpeleka hospitali kwamba mamake anaumwa. Kwa hiyo mpaka watu wanakuja wanavunja huo mlango, yani kiufupi hakuwepo nyumbani.
Da. Hapo kuna changamoto. Inawezekana shemeji alichokisema kina ukweli wake, au naye kacheza dili tu kutaka kukupiga ili asepe kwako akaandae maisha yake mapya.
Ni kweli kaka, lakini usemacho. Ila nilikuwa nahitaji msaada unisaidie, kwa sababu wewe hapa mtaani unafahamiana na wauni wengi sana, na mimi kikubwa nahitaji vitu vyangu virudi.
Hapo kaka, imeisha hiyo. So unajua mimi 47 kitengo. Yaani mimi ukirusha tako naruka nalo, mimi ndo muuni. Hiyo imeisha. Au unasemaje?
Nakuaminia ndugu yangu, naomba usiniangushe.
Nadhani dili letu limeenda vizuri sana Zumba.
Ya ndio. Vile vitu vile vyote vilivyosema kwamba tukavipiga, tumeshavipiga. Na hakuna mtu yoyote yule ambaye ameshuhudia mpaka sasa hivi au kufahamu chochote kile.
Oh. Vizuri sana. Kuna issue nyingine nitakuja kukupa hivi punde. Ni kuhusiana na huyo huyo boya. Na nadhani hii itakuwa kubwa kuliko. Maana kwa sasa nimefanya ile la kumpiga vitu. Ila kuna lingine kubwa zaidi nitahitaji ulifanye.
Ni kitu gani hivyo? Na kwa nini unafanya haya yote kwa huyu jamaa?
La tapapara. La tahofu. Bado mapema sana. Wakati ukifika utajua. Na utajua ni kwa nini nayafanya haya.
Hii ndo mali yako na ndo kazi yako, na itakayokupa nguvu na ufumbuzi wa maisha yako. Inatakiwa ufanye jitihada uchukue huu mkoba Zumba.
Na hii sio ndoto hii, bali ni kweli. Lakini mbona sielewi yani? Wewe ni nani? Na mbona unanifuatafuata sana yani? Una shida gani na mimi yani? Ha? Na mbona unaficha sura yako?
Nisikilize Zumba, maisha yako unayoishi hayastahili. Unatakiwa uwe msafi na kusaidia watu.
Wenye kufanyiwa maovu na binadamu. Hivyo wewe ndiyo mkombozi na sio mwingine. Fanya kufuatilia mkoba Zumba.
Oya, nisikilize. Mimi sifahamu hayo mambo. Na hata sifagilii hizo issue mwanangu. Umeelewa sijui eh? Na kama umetumwa mwanangu, oya, waambie mimi silogeki kizembezembe namna hiyo. Oya, mimi mwamba 45 kitengo 45 hizo. Oya, oya, oya we, jiangalie babu. Oya, mimi ndo mwamba babu. Watu wote hapa wanaelewa kama mimi ni nani. Umeelewa eh? We mshamba nini yani?
WIBA, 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 WIBA.
Yaani dada, nimekuja hapo na kitu nataka tuzungumze.
Ni kitu gani hicho ambacho nataka tuzungumze tena mdogo wangu?
Yaani sielewi kabisa dada, sijui ni mauzauza, sijui manini. Yaani kuna vitu fulani tu yani hivi vinanitokea tokeaga ni vya ovyo ovyo, hata sielewi yani.
Ni mambo gani hayo? Hebu nyoosha maelezo ili niweze kukuelewa.
Yaani unajua dada, kuna litu fulani hivi la ajabu ajabu yani huwaga linanitokea. Na kipindi huo anaponitokea mkononi anakuwa ameshika mkoba yani. Alafu ananiambia kuwa ni ule mkoba ndio kila kitu kwangu yani. Ni ufuatilie ili niweze kuuchukua. Ah, I mean mpaka ni ananichanganya kabisa kichwa dadangu yani.
Zumba, hebu nieleweshe yani. Huyo mtu waga unamuota kwenye ndoto ama unamuona live?
Yaani mara kwanza dada ilikuwa kama ndoto hivi. Lakini kuna awamu kama mbili hivi. Yaani nimemshuhudia kwa macho yangu yani live hivi dadangu, yani huwezi kuamini, yani kama picha, yani kama movie yani hivi yani. Na nijaribu kumuuliza kwa kina yani kuwa yeye ni nani na anataka nini kutoka kwangu. Akaniambia kwamba yeye anaitwa Maoka. Akasema kwamba yeye anaitwa Maoka na akaniambia kwamba huo mkoba yani ndio mimi ndio unanihitaji na mkoba kwangu mimi ndio nikuchukua ndio kila kitu yani. Vipi dada? Mbona kama umeshtuka kusikia jina la Maoka? Kuna chochote kile ambacho unakifahamu?
Nisikilize nikwambie. Kuna sehemu inabidi twende. Jiandae nikupeleke ili twende tukaangalie undani wa hili jambo.
Ni sehemu gani hiyo?
Wala usijali, utapafahamu tu tutakapofika.
Nachindi chala kichapa magara ndacheroba. Karibuni.
Asante. Leo nimekutembelea. Nimemleta mdogo wangu. Kuna jambo kidogo linampa wasiwasi. Nilikuwa naomba tutizamie.
Naona na wasiwasi sana kwa haya yanayokutokea. Si ndio?
Eh, ndio. Na ndio maana nimekuja hapa, nataka nijue ukweli.
Toka umeingia nimeona na nimeambiwa kwamba wewe ndio mfalme wao unaipasa kuchukua mkoba. Hakuna mwingine zaidi yao. Hivyo inakulazimu ufanye hivyo uweze kuzuia hilo.
WIBA, WIBA.
Mtaalamu, hebu hapo tufafanulie kidogo tuweze kuelewa. Maana huyu ni mdogo wangu kabisa, kwa hiyo usitufumbe fumbe. Weka wazi kila kitu ili tuweze kuelewa.
Mdogo wako ndo mtawala anayepaswa kulisi mkoba wa mizimu ya Maoka. Mkoba wenye nguvu na miujiza ya kila aina. Na mkoba huu uliachwa na marehemu baba yenu.
Sasa hapo mtaalamu, mimi nakuelewa. Naanza hadi kupata picha kamili. Sasa hapo nini kifanyike?
Cha kufanya ni kufanya tambiko la asili ya kwenu ili akabidhiwe mkoba.
Oya sikia sister. Hizi pigo mimi sizimaindishi kabisa yani. Yaani sipendi kabisa hizi issue yani. Umenielewa sijui? Kama shida ni huo mkoba. Oya sister, chukua wewe, mimi siutaki. Wewe mwanangu wako ntaa eti mimi nikae chini nianze kuchukua mkoba mkoba, wewe umeona issue za wapi hizo? Oya mimi sifagilii hizo. Oya beach boy. Oya mimi sifagilii hizo issue. Yaani mimi sitaki kabisa hizo issue dada. Sitaki. Mkoba uchukua wewe, mimi siutaki. Oya mnanichukuliaje wanangu nyinyi? Hi? Oya mkoje?
Mwiba, mwiba. Mwiba, mwiba. Mwiba, mwiba. Mwiba, mwiba. Mwiba, mwiba. Mwiba, mwiba.
Bila shaka kuna jambo ndio maana umeniita.
Ndio mkuu, ni kuhusu ule mkoba niliotaka kujimilikisha. Mkoba unitaki mimi, unamtaka mdogo wangu Zumba ndo aurithi.
Wewe ulijuaje kama mkoba ukutaki wewe unamtaka Zumba?
Kuna mambo ya ajabu yalikuwa yakimtokea, akanifuata. Tukaamua kwenda kwa mtaalamu, na tulipofika kule ndo tukaambiwa hivyo kuwa mkoba unamhitaji Zumba na sio mtu yoyote.
Hii ni habari nzito na tena ya kushtua sana. Je, Zumba anasemaje?
Zumba hakuonyesha kuukubali ule mkoba, maana alipoambiwa tu na mtaalamu akanyanyuka na kuondoka, tena akiwa na hasira. Ina maana hautaki kabisa.
Sawa, akijaribika kitu nitaunda kamati nzito ili mradi ya kumdhibiti Zumba na si vinginevyo.
Sawa mkuu, mimi nakutegemea sana, acha niende.
Basi sawa, tutakutana usiku wa leo kwenye kikao.
Sawa.
Vipi baby? Mbona unaonekana kama upo sawa? Una tatizo gani?
Yaani kweli yani kuna jambo tu najaribu kulitafakari hivi afu nakosa majibu kabisa.
Ni jambo gani hilo? Au umeshayabananga wewe? Maana uchelewi wewe.
Yaani kuna vitu tu fulani hivi ambavyo sielewi, sijui mauzauza, sijui manini yani kuna jambo tu yani kuna mtu fulani hivi yani huwa ananitokeaga yani. Umeelewa sijui? Na yani amevaa nguo fulani hivi nyeusi lakini sura yake haionekani. Umeelewa? Ana mkononi hivi ameshika mkoba. Yani amechanganya kinoma yani. Nilipotoka kwenda kumweza dada, dada akaniambia tuende kwa mtaalamu yani. Sasa tufika kwa mtaalamu ndo amezidi kunichanganya. Yaani ananiambia eti kwamba huyo mtu ananiambia kwamba kuna mkoba sijui unanihitaji mkoba wa kiganga nije kuwatibu watu sijui nini. Yaani ananivuga kinoma, mimi hata sielewi yani. Unaona kama ananichanganya tu.
Hebu subiri kwanza. Hayo mambo yanayokutokea wewe ni mambo gani? Alafu mbona hukuwahi kuniambia?
Yaani kama nilivyokuambia yani. Kuna huyo mtu yani ndo waga ananitokeaga yani. Ndo amevaa huo mguo mweusi una kofia hivi na ameshika mkoba. Umeelewa sijui? Na ni yani mara kwanza kumuona ni kwenye ndoto. Alafu sasa cha ajabu kwa siku nimeweza kumuona live kwa macho yangu hivi yani. Yaani ndio yeye yani nimekuja kumuona hivi live yani. Ndio sababu yani kuamua kwenda kwa mtaalamu kwenda kuangalia vizuri kwamba kuna nini. Ndio mtaalamu anakuja ananiambia masuala hayo ya kutaka mimi sijui niwe mganga sijui niwe vipi. Wananichanganya kinoma yani.
Hapo kuna kitu. Sio bure. Maana ingekuwa ni ndoto tu, ningekwambia uenda unaota tu, kila mtu anaota ndoto. Sasa hapo unapokuja kuniambia umemuona, ndo napohisi lazima kutakuwa kuna kitu.
Lakini mimi naona ni sawa tu alichokiongea mganga. Bora ukatekeleza.
Yaani kwa hiyo na wewe unaunga mkono yani. Mimi nikae mganga yani. Yaani kabisa mimi hivi yani mimi Babylon mtaani yani gangster. Oya. Sasa hivi tu nivae nguo nyekundu na nyeupe nishike minyanga nini chakeli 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 chakeli. Oya. Tunaoshana steam mambo kama hayo. Miss mind. Mimi siwezi kuwa mganga. Umeelewa? Mimi yani boni hia hia, alafu tena mwisho wa siku tena nikae mganga tena. Oya, wewe kuona mimi msela mlango anakuwa mganga. Anashika matunguli.
Sasa baby, kwani uganga ni dhambi? Mbona uganga ni kazi tu kama kazi nyingine? Wewe wasiwasi wako nini?
Jamani, lengo ya kukusanyika katika hichi kikao, kuna jambo linatutatiza. Naomba tusikizane kwa makini. Hapa kuna mkoba, na mkoba huo ni muhimu sana kuupata, na aliyetakiwa kuupata ni mwenzetu Sailata. Atakapoupata mkoba huu, kazi zetu itakuwa nyepesi sana na hakuna kutuzuia sisi.
Nini cha kufanya ili kukamilisha kuupata huo mkoba? Kwanza upo wapi au nani anao?
Huo mkoba upo bado katika himaya ya mizimu ya Maoka, na anayetakiwa kuurithi huo mkoba ni mdogo wangu Zumba. Lakini sasa akifanikiwa kuurithi huo mkoba Zumba, sisi hatutaweza kufanya kazi zetu, maana atatuzuia. Ule mkoba una nguvu na miujiza ya kila aina.
Tunafanya nini kumdhibiti huyo Zumba?
Ni swali zuri, tunaweza kujadili kwa pamoja ili kuzuia hili. Mwenye wazo lake anaweza akatoa.
Mimi nina wazo mkuu. Kwa nini tusingemuua mdogo wangu Zumba ili asiweze kuurithi huo mkoba? Na akisha kufa yeye, lazima mkoba utahitaji mimi ni urithi, na tutakuwa tumeupata kiurahisi na tutafanikiwa kutumia hizo nguvu.
Safi kabisa hilo wazo lako, hata mimi nilikuwa nawaza hivyo, maana kwa nguvu zetu hatuwezi kumzuia yule kijana asiupate ule mkoba, ila kwa nguvu zetu zinaweza kumuua yule kijana. Sasa Sailata, hiyo kazi ya kumuua Zumba ipo mikononi mwako. Utamchagua mtu yoyote katika hapa ili kushirikiana naye na uweze kuifanya kazi kwa haraka.
Wema. Wema.
Zumba. Zumba.
Oya. Kwani mnashirikiana na mimi yani? Eh? Nimeshakwambia huo mkoba siutaki. Na kama shida huo mkoba, mpende dada yangu. Mbona mnapenda sana kunifuatafuata yani? Nishaambia mkoba siuhitaji. Kama shida ni huo mkoba, nimeshasema mimi huo mkoba siutaki. Mpende dadangu Sailata.
Zumba. Sisi tutachagua halisi nani mkoba na sio kukupangia. Na hivyo basi unatakiwa ufanye juu chini uchukue mkoba unakuhitaji wewe.
Sikia. Mimi siko tayari sasa. Msipende kuniforce namna hiyo. Eh? Nimeshaambia sitaki mnifuatefate, sihitaji huo mkoba. Mimi siko tayari. Achaneni na maisha yangu. Mbona mko hivyo?
Zumba. Kutukataa sisi au kukataa mkoba ni sawa sawa na kukataa asili yako. Na je, uko tayari kukabiliana na matatizo yaliyoko mbele yako?
Oya, wewe vipi babu? Unanitisha mimi eti? Matatizo? Babu sikia. Kitambo mimi yani muuni kitambo kitaa hiki. Uliza kitaa kizima na ananijua. Sitishiki nyau nyau namna hiyo au kiboya boya hivyo. Maneno sijui. Oya, mimi senda fee mwanangu. Umesikia? Haisa ndio chochote kile. Wewe vipi babu?
We mshamba nini?
Jamani Zumba, umeanza kuchanganyikiwa? Kwani unaongea na nani hapa?
Wewe mke wangu. Yaani yale mauzauza nilikuwa nakwambia yani ni yale pale. Hayupo.
Mimi mbona pale sioni kitu? Haki Mungu Zumba, umechanganyikiwa? Mimi pale sioni mtu muda wote na kukuta hapo unaongea ongea mwenyewe, mimi sioni mtu. Haya pale pana nani?
Mimi nakwambia hivi, alikuwa amesimama pale, amepotea sasa hivi tu yani.
Haki ya Mungu umechanganyikiwa mume wangu. Hebu naomba tuende ndani maana mimi sioni mtu. Naangalia kila mahali pale sioni mtu. Naomba tuende ndani. Hem twende. Hem tuondoke.
Yaani mtu alikuwa anasema kweli, yaani mimi sijachanganyikiwa. Na akili zangu timamu kabisa. Hapa nilipo na akili zangu timamu. Kasimama pale ameshika mkoba.
Sasa mbona mimi pale sioni mtu Mungu wangu pale mbona sioni mtu mimi? Hem naomba tuende ndani. Hem twende bwana.
Habari yako?
Salama. Samahani kaka, naomba unisaidie kunitisha ndoo. Asante.
Sawa, usijali. Samani, unaonekana mgeni katika huu mtaa.
Ndiyo, mimi mgeni. Vipi we mjumbe au?
Hamna, mimi sio mjumbe wala sina cheo chochote katika huu mtaa, ila tu kwa sababu ni mwenyeji katika huu mtaa ndio maana nikakuuliza. Samani, naweza kujua jina lako?
We kaka, mbona kama unataka kunichosha tena kwa maswali yako? Na unaona kabisa nina ndoo kichwani. Jina langu utalijua siku nyingine.
Wifi yangu umenisusa sana. Au ndio mdogo wangu Zumba amekufungia ndani hataki hata utoke?
Hapana, sio hivyo. Kuna vitu tu sivielewi. Ndio maana leo nimekuja tuzungumze.
Kitu gani hicho ambacho ukielewi tena wifi yangu?
Kuhusu Zumba. Aliniambia juzi mlienda kwa mganga na akawaeleza kuhusu kurithi mkoba kwamba ndo anapaswa kuurithi.
Ndiyo, ni kweli tulienda kwa mganga. Na kuhusu mkoba ni kweli yuko sahihi. Ule mkoba wa Maoka ni asili yetu na Zumba ndiye mrithi ambaye alichaguliwa. Na ulikaa muda mrefu bila kumchagua mtu. Naona sasa umemtaka Zumba, lakini hakuonyesha yale ya kukubali kabisa.
Ni kweli wifi. Hata mimi wakati ananielezea nilimshauri tu akubali tu amkabidhi huo mkoba.
Wifi yangu, kiukweli mimi niko bega kwa bega na wewe. Yaani kwenye hili jambo nitasimama pamoja na wewe mpaka tuhakikishe kuwa Zumba ameupata huo mkoba na ameurithi.
Basi sawa, acha mimi nikukimbie.
Sawa wifi yangu. Karibu tena.
Mbwela, nimekuita hapa nijue hitimisho ya mimi na wewe. Maana ile siku tulivyoongea uliniambia nikupe muda.
Ni kweli Zamra, niliomba muda kwako ili niweze kutafakari, lakini kwa kipindi chote hicho kila nikikaa nikitafakari, nahisi kwa upande wangu ni ngumu sana kubadilisha dini kuja kwa upande wako, maana Kawaida mwanamke ndo inapendeza kumfuata mwanaume katika imani yake. Kwa nini usibadilishe dini kuja katika dini yangu ya Kiislamu?
Inazirisha haunipendi, si ndio?
Kwa nini unasema hivyo?
Naongea hivi kwa sababu sioni kitu chochote ambacho kinaweza kukuzuia usibadilishe dini. Labda ungesema wazazi wako wapo duniani, labda hao ndo wangeongea usibadilishe dini, lakini mimi sioni pingamizi kwa sababu wazazi wako hawapo hai. Kwa hiyo maamuzi ni yako wewe sasa hivi. Kwa hiyo wewe ubadilishe dini unifate mimi, maana mimi wazazi wangu wapo, wako hai, wana maamuzi kwangu. Nikisema nibadilishe dini wanaweza kanitenga. Kwa hiyo ni maamuzi yako wewe.
Yaani hivyo ambavyo unavyosema wewe sio sahihi kabisa. Nisize nikwambie Zamra, kikawaida ya sisi wa Afrika na desturi zetu wa Tanzania, mara nyingi sana mwanamke ndo anamfuata mwanaume kwenye imani yake na sio mwanaume kumfuata mwanamke kwenye imani yake, kwa sababu kila mmoja atatafsiri vingine tofauti. Nitaonekana mimi labda wewe umeniteka sana, labda unaniendesha kwa imani na kwa sio nzuri kwa kweli. Mimi mwanaume natakiwa nikupangie wewe kwa kila kitu na wewe unifate mimi. Sijui umenielewa? Yaani kiukweli mimi nakupenda sana, tena sana, na ndio maana niko tayari kukuoa wewe. Hata kama ukisema kesho hii unasilimu unakuja katika dini yangu, basi mimi nakuoa. Hakuna kipingamizi chochote kile.
Leo ndo nimejua haunipendi, na pia leo ndo nimejua hitimisho ya mimi na wewe. Kwa hiyo mimi naweza nikasema hivi, kuanzia leo mimi na wewe tuachane, full stop. Endelea na mambo yako na mimi niendelee na mambo yangu. Tafuta Muislamu mwenzio muoane, na mimi nitafute Mkristo mwenzangu tuoane. Sawa?
Acha nikwambie hizi hisia, mimi nakupenda sana na nimekuridhia. Wewe bila mie mapenzi hakuna, na tutachopanda ndo tutachovuna.
Zamra,
Oh, nikuache mimi labda umerogwa, kichwani mwangu umenijaa. Oh, kana kuota nikilala, nikuache wewe labda umerogwa, kichwani mwangu umenijaa. Oh, kana kuota.
WIBA, WIBA, WIBA.
Wenyewe vipi babu? Mbona mbio mbio hivi? Mshatimba nini huko?
Acha tu mwanangu. Kuna boya mmoja katikati kajichanganya mwanangu, tumepiga mali hiyo. Oa, vua begi hilo mwanangu tuangalie lina mazaga gani ndani.
Fresh. Oya. Oya Mwashinge. Oya mbona hivi begi unaganda? Oya, oya wazee. Mbona begi halitaki kuvuka mwanangu?
Oa, Mayuki. Hebu acha kutuigizia bwana. Usituletee sanaa hapa. Hii sio bongo movie bwana. Vua begi hilo tuangalie lina nini bwana.
Sasa mimi natoka. Baadaye utafanya mpango wa mboga. Nafikiri kila kitu kipo ndani.
Ndio kaka, kila kitu kipo ndani.
Sawa, mimi natoka. Nakwenda kwa Sailata. Tarudi baadaye. Ah, mjomba. Karibu bwana. Maana ujio wako ni wa ghafla. Wazungu wanasema umenifanyia surprise.
Mbona hivi babu? Hebu njoo. Oya babu, njoo nitoe babu, mbona hataki?
Hebu tulia basi.
Oya, oya. Kwa nini begi mmempola nani wanangu?
Baba. Kuna dogo fulani vi white white hivi mzuri mzuri tumemkuta na begi mwanangu. Tukala.
Asante mjomba, nimekaribia. Habari za hapa kwanza?
Ah, hapa salama tu. Mbona haraka sana? Ulikuwa unakimbizwa?
Shikamoo.
Marhaba. Vipi hali yako? Unaendeleaje?
Mimi namshukuru Mungu naendelea salama.
Asharara. Sawa. Ni kweli mjomba. Siko sawa kabisa. Wakati natembea kuja hapa kwako, njiani nimekutana na vijana wahuni, wamenikaba na kunichukulia zana zangu za kazi.
Umekabwa. Umekabwa.
Kaka, yaani mwenzio anakwambia amekabwa, amechukua zana zake za kazi afu unamcheka.
Nacheka kwa maana hao wauni hawajui walomkaba ni nani na anatokea wapi. Nadhani huko walipo watafurahia walichokifanya.
Oya. Vipi Zumba?
Yaani wanangu mmeatimba mmeamunya. Huyu mtu mmempola ni begi mwanangu. Kama sio mganga atakuwa mchawi. Yaani na hili begi yani halivuki mpaka mumpate yeye. Na ili wanangu lishakuwa tatizo ile ng'anya wazee.
Oa. Sasa unalia nini mtoto wa kiume? Kaza, hiyo ndio ishatokea. Kuna faida na hasara zake kwenye kazi hizi. We vipi beach boy?
Oh wanangu. Hizi issue za kitoto sana wanangu. Yaani mnaenda kuiba begi afu hamjui ndani kuna nini. Hizi issue nishawaambia, hizi issue mimi sizitaki. Pigeni issue za kikubwa. Umeelewa sijui eh? Kwanza sikilizeni. Kuna sehemu kuna mtaalamu mmoja hivi mwanangu. Ni noma kishenzi yani. Mimi nitawapeleka. Kwa hiyo sasa ndo anajua fanya nini kuhusu hili begi.
Ah. Kaka. Twende hata sasa hivi. Mimi mwenyewe sielewi ile begi linaumiza kishenzi yani.
Oya Mayuki, acha mapepe. Tula msindo. Wewe mtoto wa kiume unangu kaza.
Asa. Mama yangu. Ni kweli mjomba. Watajuta.
Ah, watajuta.
Na watanitafuta mbwa wale, mbwa weusi kenge wa njano kabisa.
Sawa. Sawa mjomba. Mimi niache nitoke. Ila Amne atakuonesha sehemu ya kupumzika.
Sawa. Asante sana mjomba.
Tulia, wewe kaa chini, tulia babu, tulia, kausha, tulia. Vipi babu, mbona kama hivi mtoto wa kiume? Wewe msela mwanangu. Wewe kaza mtoto wa kiume vipi?
Oa mwanangu, hizi zama mwanangu zishabadilika. Hizi zama za sasa hivi sio poa. Yaani unaweza ukajua wachawi ndio walikuwa wazee tu, kumbe hadi vijana. Ah! Shakuang'anya.
Bwana Mzugu, samahani kwa kukusimamisha hapa, lakini pia imekuwa vyema kukutana na wewe hapa, maana nilitamani siku moja nipate muda kuzungumza na wewe.
Bila samani kaka.
Samahani sana kwa hichi ambacho nitakachokwambia, kwa sababu inawezekana tamaduni zetu nikawa nimeenda kinyume kidogo. Najua unajua kuwa mimi nina mahusiano na mdogo wako Zamra, na nilitamani sana kuja kutoa posa ili niweze kumuoa mdogo wako, lakini mpaka sasa kuna kikwazo ambacho kinasababisha mpaka sasa mimi nisiweze kuja kutoa posa.
Kikwazo gani?
Kikwazo kilichokuwepo hapa ni dini, kwamba mimi nina dini yangu na Zamra pia na dini yake. Nimejaribu kuzungumza naye, lakini yeye amekataa kata kata kubadilisha dini kunifata mimi, na akidai kuwa wazazi wake hawatomuelewa. Lakini na mimi pia imekuwa ngumu sana kubadilisha dini kwenda kumfata yeye.
Mimi nikupe pole kwa changamoto, lakini pia nikupe hongera kwa kutaka kumuoa mdogo wangu.
Asante sana, nashukuru.
Mbwela, mimi niseme kitu kimoja. Nimekuelewa vizuri sana ulichokizungumza, na nitajaribu kukaa na wazazi wangu nizungumze nao, kwa sababu mimi binafsi katika imani yangu mapenzi hayaingiliwi, dini haiingiliwi. Yeye mwenyewe atachagua pa kwenda. Kama mtaridhiana, mimi nimeridhia. Na nitakaa na ndugu zangu, nitakaa na mama yangu na baba yangu, nitawashawishi na nitamshawishi mwenyewe. Chochote ambacho kitachopatikana nitakuletea. Jibu lako ni hili.
Sawa, nitashukuru sana ndugu yangu, ila niwie radhi.
Kaka, haina haja ya kusema nikuwie radhi. Ni vitu vya kawaida tu, sisi wote ni vijana.
Kachumbari, unajua mapenzi yako ni matamu sana, na kuna muda huwa nawaza kuna jambo fulani hivi litokee kati yangu mimi na wewe.
Ni jambo gani hilo unaloliwaza mpenzi wangu litoke kati yetu? Maana unavyozungumza najikuta naogopa.
Natamani sana itokee uachane na mumeo ili mimi nikuoe uwe wangu kabisa, Kachumbari.
Hivi unadhani ni jambo rahisi hilo kuachana na mume wangu bila sababu yoyote? Hiyo ni ngumu sana Kadika.
Yeah, naelewa kwamba ni ngumu, lakini ni rahisi sana endapo kama ukiamua. Unajua nyinyi wanawake mkitaka lenu hamshindwi. Kwa mfano tu, unaweza kutoka nje ya ndoa yako muda wowote ambao mimi nikikuhitaji wewe nakupata, iwe asubuhi, mchana hadi usiku, na tena unakuja kwenye muda mwafaka kabisa. Sasa unashindwaje kufanya vitimbi kila aina ili mradi mume wako akakupa talaka ukaja kuishi na mimi?
Umefikia wapi mpaka sasa? Kuna ule mpango wa kumuondoa Zumba.
Nimekaa nimefikiria, Nikaona si vyema tukimuondoa kiuchawi, kwa sababu anaweza akafa ghafla, mke wake anaweza akashtuka akahisi kitu. Nikatamani tungepata mpango mwingine ama tungetumia njia nyingine.
Ni sahihi kabisa. Kwa maana tukimuua haraka anaweza akashtuka. Ila hapa kuna mpango utabidi tuufanye.
Ni kweli hicho nachokisema, lakini mpaka unaona mwanamke ametoka nje ya ndoa yake, basi hujua ametumia moyo sana. Ila katika hili inahitaji hekima na kufikiria kwa kina, na sio kukurupuka kama vile unavyozungumza wewe Kadika.
Sawa, upo sahihi Kachumbari. Kwa hiyo unaniahidi nini?
Naomba unipatie muda wa kulitafakari kwanza, lakini pia nataka uniahidi jambo moja kutoka kwako.
Jambo gani tena mami?
Endapo nikatoka kwa mume wangu au nikiachana na mume wangu, utanipa asilimia zote kweli? Maana sio natoka ndani ya ndoa yangu na kuja kwako afu unanitupia katika shimo la miiba. Kwa kweli mimi naogopa kukumbuka, alafu sipendi kudhalilika, na pia nakuamini, ndio maana nakuuliza hivyo ili nithibitishwe na wewe.
Jambo gani hilo mkuu?
Mimi nitakupa dawa, na hiyo dawa utamwekea kwenye chakula, itakuwa inamuondoa taratibu.
Sasa hapo mkuu umenena. Ni kweli, ni bora tutumie njia hiyo. Naamini hakuna wa kutushtukia na atakufa taratibu, na nitapambana kwa hali na mali kumwekea hiyo dawa kwenye chakula, na nitahakikisha mpaka anakila kile chakula.
Basi sawa, jioni ya leo nitakupa dawa, utamwekea kwenye chakula.
Sawa mkuu, mimi nitafuata agizo lako.
Mimi nimekuelewa sana Kachumbari wangu. Unajua wewe ni mwanamke ambaye nakuhitaji, nakupenda sana. Sidhani kabisa kama nitaweza kukutelekeza. Natamani kila hatua ninayopiga mimi basi uwe karibu yangu kama kivuli changu. Mimi nakuahidi mazuri tu, ila nakuomba kitu kimoja. Wewe nenda ukatafakari, kisha niletee jibu. Lakini kuhusu upande wangu tegemea mazuri tu endapo kama ukilifanikisha hilo.
Sawa, nimekuelewa kipenzi changu, lakini mimi binafsi nakupenda sana na sihitaji kukupoteza, na nipo tayari kufanya kila kitu ili mradi kukuridhisha wewe.
Nafurahi sana kusikia maneno yako matamu. Nakupenda pia.
Acha nikwambie hizi hisia, mimi nakupenda sana na nimekuridhia. Wewe bila mie mapenzi hakuna, na tutachopanda ndo tutachovuna. Oh, nikuache mimi labda umerogwa, kichwani mwangu umenijaa. Oh, kana kuota
Wewe kichwa ndivyo.
nikuache wewe labda umerogwa, kichwani mwangu.
Yaani nilivyoona tu simu yako imeingia, nikajua huyu ndugu yangu basi mimi ana kitu. Ana jambo sio bure. Ah, niambie maana ninavyokujua wewe. Hujapoa.
Ni kweli kabisa, na jambo linatatiza sana akili yangu na sielewi hata nafanyaje, maana limeniweka njia panda. Nahitaji ushauri kutoka kwako Pina.
Jambo gani tena hilo?
Ni kuhusu Kadika. Kadika ameniambia anahitaji kuishi na mimi, na ameniambia nifanye vyovyote vile, nitumie mbinu yoyote ile ili mradi niachane na Gamba. Na nimemwambia kabisa itakuwa ni vigumu mimi kuachana na Gamba kiurahisi kama hivyo. Mtu hataki kunielewa. Yaani sijui hata nafanyaje kwa kweli.
Yaani hapo sijui hata nikushauri vipi shoga yangu. Maana kama unavyojua udugu wangu, BFF wangu, Mapenzi huwa hata hayashauriki. Naweza nikakushauri kesho na kesho kutwa nikaja kuonekana mimi mbaya. Au labda wewe kwa ulivyoona ona yani, kwa mtazamo wako, wewe unaamua uwe na nani kati ya Kadika au Gamba?
Kiukweli mimi nampenda sana Kadika kuliko mume wangu Gamba. Na haya yote ni kwa sababu nakosa mambo kutoka kwake. Kiukweli nakosa hata muda wake. Nakosa mapenzi ya dhati kutoka kwake. Nakosa kila kitu kama mwanamke kutoka kwake. Hata muda mwingine mapenzi pia nayakosa kutoka kwake. Kwa mimi nimeona tu bora tu nibaki na Kadika niachane naye. Au unasemaje katika hilo? Kwa sababu najikuta nikienda kule naogelea mapenzi mazuri, najiona ni mtu ambaye nina fahari. Yaani sijui nikuelezeaje. Yaani kiukweli nampenda sana Kadika wangu.
Kwa upande mwingine upo sahihi kipenzi changu, kwa sababu unapambania penzi lako. Na hakikisha sana huo moyo uliokuwa umeloa na mvua, basi Kadika sija kaukausha kauweka juani, maana utakuja kujutia sana.
Hilo nimemwambia Kadika. Sio natoka kwa mume wangu afu nakuja kwako unanitelekeza. Kiukweli atakuwa ameniumiza sana. Nimemueleza kabisa, yani sitaki. Kama ataona anashindwa kunikia mimi, ni bora niache tu aendelee kuwa spare tire. Mbona safi tu.
Basi sawa kipenzi changu, udugu wangu, BFF wangu wa faida, hakikisha unatumia akili sana. Hata ukitaka kuachana na Gamba, hakikisha sija kashtukia huu mchezo, maana utakuwa umekuja kuniponza mimi mwenzio, nitaonekana nimekuwa nakufichia hii siri kwa muda mrefu sana.
Shoga yangu. Wewe mwenyewe unanijua. Uongo kwanza umelala. Yaani natengeneza mbinu mpaka mbinu zenyewe zinanishangaa. Yaani mpaka alionifunda najiulizaga mpaka leo, huyu aliomfunda mwingine ni nani alomuongezea somo? Wewe, hebu tulia kwanza niache.
Ha? Kwa mbunifu kabuni mbwinu, au sio?
Oa nitembezee basi mwanangu. Oa sema mwanangu umekuwa adimu kinoma siku hizi mwanangu. Huonekani.
Hamna mwanangu, ni harakati tu za maisha. Unajua kuna muda naingiaga chimbo, kuna kupiga madili yangu. Ndio maana sionekani mtaani.
Oa dili gani hizo mwanangu? Hem tupe mwanangu, tushachoka kukaa mtaani, mara kukaba watu, kuwavunjia watu inakuwa michongo ya dharau sometime ujue.
Siku hizi mnaingia paka kwenye manyumba ya watu mnavunja.
Oa hilo sio swala la kuuliza. Juzi tu kuna mwamba anaitwa Gamba kajichanganya. Tukaingia zetu ndani. Oa tumekwala mazaga yote, hatujaacha hata kijiko mwanangu. Kula mali zote, kiroho safi, tumeacha nyumba tu akija na muangalia.
Hapo sijaelewa vizuri. Huwa kuna mtu anawapa mchongo na amani nzima ya kwenda kuvunja kuingia kwa mtu mwanangu, sio poa mwanangu, na kuingia kwenye nyumba ya mtu na kubomoa ujue sio poa mwanangu.
Ndiyo ndugu yangu. Lazima iwe hivyo. Ule mchongo ulikuwa ni wa Zumba. Alafu Zumba wenyewe mchongo kapewa na mtu. Inaonekana kuna mshikaji hivi alikuwa na kiroho kwinyo na ule Gamba. Kwa akatucholea ramani yote. Sisi tulichofanya tukaingia tu kupiga mzigo tukaondoka zetu. Sema inaonekana ule mshikaji ule na Gamba hawako vizuri, ndio maana kauza mchongo.
I say noma sana. Basi poa kaka. Mimi ngoja niingie mtaani. Mida tutachonga. Au unasemaje?
Haina noma, mwisho wa bangi ni moshi.
Mwanangu Mwashinge, wao unafeli kishenzi mwanangu. Alafu michongo mengine sio kila mtu atakiwa kujua, itakuja kutugharimu. Sio unamuelezea tu.
Sikiliza we Mayuki. Yule muuni kitambo, michongo hii kashapiga sana. Wewe unafikiri kilopolopo? Yule mkazaji bwana.
Sawa, haina noma. Ila sasa sikia, mimi mzigo huu mwanangu unaniumiza kishenzi yani, alafu ndo ile naona sielewi elewi. Tumfuate Zumba ili mwanangu atupeleke kwa ule mganga bwana, ni utoe mzigo.
Haina noma kama vipi. Mimi naona swala muhimu sana. Twenzetu kama vipi tumtimbie mtani kwake.
Fresh.
Mjomba, mimi nimekuja, ila ujio wangu huku mjini ni kwa mpango maalum kabisa kabisa.
Mpango upo mjomba, nakusikiliza.
Nimekuja kwa lengo moja tu, kupata mwanamke wa kuoa hapa mjini. Na baada ya ndoa, nadhani unaelewa utamaduni wetu katika chama chetu cha kichawi. Unapoingia kwenye ndoa, sharti mke wa kwanza umtoe kafara. Hivyo sikutaka kulifanya hili jambo kule shamba, maana wengi wao wanajua ingenisumbua kidogo. Hivyo nimeamua kuja huku mjini ili niweze kulifanikisha hili jambo.
Nafurahi kuona umelielewa hilo. Ukisikia tamaduni za chama chetu ni kama hivyo. Sasa hapa mjini wasichana ni wengi sana. Hakikisha kwamba unampata unaniona mimi ili nimpeleleze msichana na tabia gani na anatokea familia gani. Mara familia nyingine ni ngumu na wamejipanga na wao.
Ni sahihi mjomba, nitafanya hivyo na sitaenda kutafuta mbali sana. Ni hapa hapa mtaani ili iwe rahisi hata wewe kumfahamu.
Ni vizuri ikiwa hapa hapa mtaani itakusaidia kuongoza. Lakini ukishaoa utaondoka naye kijijini ama?
Hapana, nikifanikisha siwezi kwenda naye kijijini mpaka nihakikishe nimemtoa kafara, ili nikiondoka niondoke mimi tu na kwenda huko ili nikaoe mwanamke wa pili kijijini.
Ni sawa, ni wazo zuri sana lenye akili.
Vipi ndugu yangu, umefikia wapi kwenye lile jambo letu?
Jambo lako nimefikia pazuri na nina detail muhimu sana za kukupatia. Lakini kabla ya yote nikuulize, una bifu na mtu yeyote hapa mtaani?
Hapana, mimi sina bifu na mtu wote hapa mtaani. Kwani vipi, kuna chochote ulichokisikia?
Nimeshawafahamu wote waliokuja kuvunja kwako. Ni Mwashinge, Zumba na Mayuki. Lakini inaonekana kuna mtu alimpatia dili Zumba. Na huyo mtu anaonekana na kisasi sana na wewe.
Au wataja hapo wote mimi nawafahamu vizuri tu. Ila sasa huyu mtu wa nne aliyotoa hiyo issue ifanyike ni nani huyo?
Kumbuka siku ile nilikwambia blaza, kuwa makini na mkeo, maana wanawake hawaeleweki, huenda akakuzunguka. Nachokuomba mimi, hebu chunguza kwa makini.
Upo sahihi unachokisema, lakini bado una kazi ya kupeleleza na kumjua aliyetoa mchongo mzima kwa kina Zumba ili tuweze kumfahamu kuwa ni nani.
Hapo pasopa blaza, nishakuelewa, kwa sababu hao wauni naishi nao mimi, ipo siku tu atamtaja aliyefanya hivyo. Kwa wewe usijali, nikipata details zote nitakuletea.
Basi sawa kaka, fanya hivyo.
Hiyo imeisha.
Mwiba, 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 mwiba.
Na chindi chalala kichapa magara ndacheroba. Karibuni.
Wewe mtaalamu au mimi wanangu hao, umeona? Yaani hao familia kabisa yani. Makamanda. Umeelewa sijui. Sasa walikuwa kwenye mission fulani hivi. Kuna mchizi kaja nini wakampola nini mazaga begi hilo hapo kama unavyoliona. Sasa ni cha ajabu hilo begi yani. Kile tukilivua yani alivuki mgongoni yani. Kwa hiyo nikasema Nije kwako hapo kwa sababu wewe ni mtaalamu nini ya mambo, ndio mambo yako. Ufanye fanye vitu nini hapo mandingo mandingo nini, eh? Tuvue hilo begi yani.
Bwakya butakeile kabulakya tulabona. Kamba kolero mulimo gwanyu. Ndebe katogenda gegeige. Nisikilizeni. Mliyemuibia sio mganga, bali mliyemuibia ni mchawi. Kwa hiyo jambo la kufanya na la msingi mpaka patikane muhusika.
Sasa mtaalamu, huyu jamaa sisi tunamtolea wapi yani? Huyu jamaa sisi hatumjui. Hata wanangu wenyewe hao yani hawamjui jamaa ni nani yani. Umeelewa sijui. Yaani wao walikuwa kwenye mission wakakwala begi lakini jamaa hawamjui. Sisi tutamtolea wapi? Wewe mtaalamu, sisi tunakutegemea wewe mwanangu, au sio?
Sasa sikiliza mganga. Si wenyewe umbegi si hatuna shida nao. Kama vipi chakalika kiume hapo litoe ubaki nalo, sisi tunajichekecha zetu tunakuachia.
Na alafu kiukweli yani linaniumiza vibaya mno. Hebu fanya basi, ongea nao wakurungu hao ili mradi wanisaidie. Mimi niko tayari kukupa chochote yani. Mimi nitachakarika nini, si ndio? Nitakupa hela. Kama tatizo hela mwanangu. Au ulikuwa unahitaji kuku?
Omubazi gwa muliro muliro twakyo muliro. Yaani dawa ya moto ni moto, tuwashe moto. Hii kazi yenu mimi siiwezi. Mtafuteni muhusika kisha mmalizane naye. Maana mimi sina hata nguvu za kupambana naye.
Oa mwanangu we. Ulikuwa na uhakika na mganga au umetuletea menyaunyau tumezesheni? Mpaka picha lieleweki hapo. Ushuzi tu.
WIBA, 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 WIBA,